Mvua katika miezi 6 kuanzia Novemba mpaka Aprili, Novemba 2022 mpaka Aprili 2023, mvua zinatarajiwa kuwa sehemu kubwa za wastani hadi wastani. Na kama alivyokuwa ameeleza, hii miezi mitatu ya kwanza mvua zinatarajiwa kuwa chache ukilinganisha na ile miezi mingine ya mwisho mitatu ambayo inaanza Februari, Machi hadi Aprili 2023. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla wote ni kwamba mvua zile zitakuwa za chini ya wastani kwa kifupi sana. Sasa tukienda kuangalia kwa kanda, kwa mfano ile mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, mvua zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani, na mvua hizi tunazitarajia zianze wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Disemba, na zinatarajiwa kuendelea hadi kufikia wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Kwa ile mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, ile mikoa ya Rukwa, Iringa, Songwe, Mbeya pamoja na Njombe. Lakini vile vile ile mikoa ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mvua hizi zinatarajiwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani na zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba na zinatarajiwa kuendelea hadi wiki ya 4 ya mwezi Aprili. Lakini kwa ujumla katika mikoa hii ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa pamoja na Njombe na yale maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mvua hizi kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za wastani. Kwa ile mikoa ya Singida na Dodoma, mvua hizi vile vile zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi wastani na zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Januari 2023 na zinatarajiwa kuisha ile wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Hali hiyo vile vile inatarajiwa katika mikoa ya Magharibi kwa maana ya Tabora, Kigoma, Katavi. Na ukiangalia mvua zile zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi wa Novemba 2022, lakini zinatarajiwa zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Kwa hivyo utaona kwamba kwa ujumla mvua hizi sehemu kubwa zitakuwa za chini ya wastani. Pamoja na kwamba mvua zitakuwa za chini ya wastani, maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua hiyo ya chini ya wastani hadi wastani, lakini vipindi virefu vya ukavu. Tunaomba izingatiwe vile vile kwamba matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo machache. Sasa kutokana na athari zinazotarajiwa, kuna ushauri ambao tunautoa. Kwanza, wakulima wanashauriwa kupanda mazao na mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi na zinazostahimili mvua chache. Hili ni jambo la msingi sana kuzingatiwa. Vile vile kutumia mbinu za teknolojia za kilimo himilivu na kuhifadhi maji na unyevunyevu wa udongo. Kwenye upande wa mifugo na uvuvi, upungufu wa mvua katika msimu unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Jamii inashauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji, malisho, kufuga kibiashara na kuvuna mifugo kulingana na upatikanaji wa malisho na maji. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.